Mimi nikwambia Cheichei inapatia au inakuwaje?
Hapana, Cheche mimi nahisi mimi nikikwambia wewe ndo unapatia.
Hebu niambie.
Cheche.
Na mimi najibuje?
Cheche.
Ah, Cheichei.
Cheche.
Mzima.
Mzima.
Mimi wa visiwani mwenzio.
Aha, basi na mimi visiwani vile vile, mimi natokea mjini Magharibi hapa.
Ah, mjini Magharibi. Eh? Mimi natokea kwetu Michenzani.
Aha, mimi kwetu ni Amani.
Eh. Ah, Amani, Amani, Amani Stadium au Amani nini?
Amani Stadium kwa juu kidogo, lakini ukifika Amani ni mtu ambaye maarufu kiasi kwamba unaweza kunipata.
Nini kinakupa umaarufu? Ambacho bana wewe ukifika tu bani ukiulizia unapata umaarufu. Nini hasa kinakupa umaarufu?
Utotoni kwangu nakumbuka kitu ambacho nilikuwa nawahi kukifanya wakati nipo shule ni ufundi. Nilikuwa napenda sana ufundi wa gereji, sasa pikipiki. Maana ndo kitu ambacho kwa kinivutia kutokana na visiwani kule pikipiki ni nyingi. Kwa hiyo pale nilikuwa nafanya zoezi hilo, nilikuwa naendesha kiukweli ukweli mambo ya ufundi wa gereji. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimenipa umaarufu kwa pale
Ah, kwa hiyo ulianza ufundi wa pikipiki ukiwa na umri mdogo sana.
sana sana, hadi nyumbani napigwa kwa sababu ya kwamba ukiwa unarudi shule unajifanyia basi masomo yako na nini, lakini muda mwingine nakimbia nyumbani, nakimbilia pale. Hivyo ndo jinsi mambo yalivyokuwa.
Yaani hii ndo shida ya wazazi wengi wa Kiafrika. Yaani mtoto anaonesha kipaji akiwa mdogo cha ufundi wa pikipiki. Yaani mdogo kabisa tayari ameshakuonesha mama, ajira yangu ni hii, nachokihitaji ni support, alafu wewe unampiga ukitegemea kwamba labda akisoma sana huko shuleni ndo atafanya vizuri kuliko hicho ambacho yeye amekipenda. Si sawa. Tunatakiwa tujifunze kufuatilia vipaji vya watoto wetu. Kwa hiyo ilikuwaje? Uliendelea na fani yako ufundi wa pikipiki au nini kilitokea?
Yaani hapo kiufupi ilikuwa ni magumashi, kwa sababu upande wa nyumbani bado ilikuwa wanaendelea kukaza kwamba nisiendelee mimi kufanya kile kitu ambacho wao hawakipendi, niendelee kusoma hivyo. Nafikiri ndo ilivyokuwa, lakini kwa mimi kwa sababu mtoto na nimezaliwa maeneo hayo na hapo ndo nimekulia, nikawa natumia tena wakati wangu pia kufanya kile ambacho mimi naona ni bora zaidi, kwa sababu ndo nilikuwa napenda niwe siku moja dereva, siku moja niwe fundi mkubwa hivyo yani.
Fundi. Na wakati unatengeneza pikipiki, kuna fedha yote ambayo ulikuwa unaingiza au ni ulikuwa unajifunza?
Nilikuwa najifunza, lakini kuna kipindi ikafika fundi mkuu au mafundi wakuu ambao nilikuwa sehemu nafanyia kazi wakawa wanaamini kabisa kijana wetu anaweza kufanya kazi. Kwa hiyo mtu kama, siwezi kuficha kusema nifiche, labda niseme fundi Hamisi ni fundi wa kwanza kuniamini mimi ambaye yuko Amani Zanzibar visiwani hapa mpaka sasa hivi.
Yuko mpaka leo.
Yupo mpaka
Heshima kwako fundi Hamisi.
yupo huyo, yupo maeneo ya Amani pale pembeni ya uwanja wa Amani Stadium ambapo wanaita Nyerere, karibu na shule ya Nyerere hapa karibu na upande wa sehemu moja hivi wanaita CCM, hapo ndo kwenye gereji yake fundi Hamisi. Yeye aliniruhusu kabisa, kwa kuwa alikuwa akiwa hayupo pale kazini ananiruhusu mimi niwepo na kazi zote napokea na nafanya vizuri kabisa, hakuna kitu nilichokuwa nakosa.
Hongera sana kwa kipaji ukiwa mdogo. Kipaji cha utotoni. Mimi naamini ndio huwa kile ambacho unakionyesha ukiwa mdogo ndo hicho haswa Mwenyezi Mungu amekupangia. Hivi nyumbani ulikuwa unaishi na nani?
Nyumbani mimi nilikuwa naishi na mama na baba, lakini baba alikuwa mwanajeshi, kwa hiyo alikuwa muda mwingi yupo kazini. Kwa hiyo mtu ambaye nilikuwa mara nyingi nipo naye nyumbani ni mama, na katika mazingira ya shule tulikuwa na shule, tunasoma shule za day, kwamba tunaenda shule tunarudi hivyo, hatukuwahi kusoma mazingira ya sijui boarding nini, hapana.
Nyumbani mmezaliwa wangapi? Hebu ngoja kwanza niegamie hapa nikuhoji vizuri.
Nyumbani tumezaliwa watano.
Nyumbani mmezaliwa wangapi?
Watano, na mimi ndo wa kwanza kwa upande wa mama yangu, navyojua hivyo ndo jinsi ilivyo, na hajawahi kufa hata mmoja mpaka sasa hivi, wote tupo, lakini ambaye amefariki kwa mpaka sasa hivi ni baba yetu, ambaye baba yetu mzazi amefariki.
Nyumbani mmezaliwa watano na wewe ndio mtoto wa kwanza. Wa kiume wangapi?
Wa kiume tupo wanne, wa kike ni mmoja tu. Kwa baba tupo saba. Baba aliwahi kuzaa watoto wawili kabla ya kumuoa mama yangu mimi. Na maana mimi nina kaka zangu wawili, lakini kwa mama yangu mimi tupo watano hivyo.
Baba, mama alikuwa anafanya shughuli gani? Baba alikuwa mwanajeshi, mama?
Mama ni nesi.
Nesi, ya nesi, anafanya kazi za unesi, basi hivyo ndo akawa anaendelea nazo kazi zake za unesi. Kwa kuwa alikuwa anafanya shughuli hizo binafsi, mwisho wa siku anaajiriwa na serikali, hivyo muda mwingine anafanya upande wa serikali, muda mwingine hivi, kutokana na kila siku naye anazidi kupata elimu, basi kutokana na uwezo wake hivyo ndo anaendesha shughuli zake.
Nani unaitwa nani umeniambia?
Kwa jina halisi naitwa Charles Emmanuel Kacheche.
Charles Emmanuel Kacheche. Hebu nikuulize, ni mara ngapi kwa wiki mlikuwa mnapata nafasi ya kukaa na baba na mama nyumbani, japo kwenye chakula au kufuatilia mambo ya shule, kuzungumza nao? Mlikuwa mnapata hii nafasi mara ngapi kwa wiki?
Ya, ilikuwa kiukweli mara nyingi ilikuwa napata nafasi kama hizo wiki nyingi sana katika miezi, katika mwaka tulikuwa napata nafasi hiyo, kwa sababu babangu kabla hajawa mwanajeshi nafikiri alianza Wizara ya Maji, baadaye akaja kupitia kwa mwalimu. Kwa hiyo alikuwa baba ndio mtu ambaye alikuwa anatukazia sana kuhusu swala la elimu. Kwa hiyo kila wiki baba alikuwa anajitahidi, japokuwa alikuwa yuko busy, lakini alikuwa anajitahidi hivyo. Ya, ilikuwa
Kwa hiyo walikuwa wanawafuatilia kweli kweli nyumbani.
kweli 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 kweli, na ndio maana elimu kwa upande wa mama yetu sisi akawa kama ni mchungaji kwetu sisi, kwamba hawa wasifanye hivi wasifanye, maagizo yale alikuwa anapewa mama nafikiri, na ndio jinsi ilivyokuwa. Ya baba akija anachukua habari kwa mama, taarifa kwa mama kwamba amefanyaje, amefikia wapi na nini na nini, vitu kama hivyo, ilikuwa hivyo ya. Lakini baba tulikuwa tunaonana naye kila siku ambayo yeye yupo nyumbani, kila wiki ambayo yupo nyumbani anatukagua hivyo. Nafikiri kuhusu swala la ukaguzi wa masomo alikuwa anajitahidi kwa hilo.
Oh. Mlipata nafasi ya kujifunza dini. Nyie ni dini gani?
Mimi ni Roman Catholic, na kwa Zanzibar kule kuna makanisa machache mno, ila amini kwamba dini babangu alikuwa anaipenda pia, yeye mwenyewe alikuwa ni mwanajumuiya wa Roman pia wa mambo ya kwaya. Kwa hiyo hata mimi nikajikuta hivyo, yani nikawa napenda sana. Mwisho wa siku ndo nimekuja kuishia kwa hivi
Kwa hiyo unataka kuniambia nyumbani mlilelewa vizuri sana, baba aliweka karibu na Mungu.
ya kabisa kabisa. Yani sidhani kwamba hata mimi mwenyewe leo najishangaa kabisa.
Katika kumbukumbu zako unakumbuka uliwahi kuwa mtukutu sehemu yoyote, labda shule, mtaani, kwa marafiki? Kuna sehemu yoyote ambayo unakumbuka uliwahi kuwa mtukutu?
Kiukweli nyumbani nilikuwa utukutu wangu ni kuwa wao walikuwa wanataka mimi nipate elimu, alafu mimi kuna kitu ambacho nilikuwa tayari nahisi kwamba hiki hapa ndo nakipenda kwa sababu hivyo, lakini sikuwahi kuwa mtukutu sehemu nyingi sana, hapana, sio kweli. Labda tu kwa sababu wazee walikuwa wanahitaji sisi tupate elimu, na sisi kwa muda mwingine tuna kwenye michezo labda vitu kama hivyo, au kile kitu ambacho mwenyewe una base sema hii fani hii ndo naipenda hivyo. Utundu ndo ulikuwa design hiyo, ni wa design ya fani ambazo tumezipata mpaka leo nipo nazo tuseme.
Kati ya wazee wako wawili kuna mmoja ambaye anatumia kilevi.
Ya babangu alikuwa anatumia kilevi, alikuwa anakunywa pombe.
Kilevi gani? Ulishawahi kumshuhudia kunywa pombe mbele yenu au alikuwa anakunywa labda pombe mbele ya familia au ilikuwa inakuwaje?
Hapana, alikuwa hanywi pombe mbele ya familia, na alikuwa akishakunywa akija nyumbani ndio siku hiyo baba mtamuona ameingia tu basi, si kumuona tena akitoka nje. Mama ndo atakuja.
Kwa hiyo alikuwa akilewa anaingia tu ndani anapumzika.
Ya, hakuwahi kutuonesha sisi eti matumizi ya pombe yako hivi na hivi, na sisi kwa sababu tulikuwa tumelelewa kidini sana kupita maelezo kiasi kwamba tulikuwa tunaona mbona baba anakosea. Muda mwingine sisi tunamwambia baba, baba mbona ukipita hapa hautusalimii, tukikusalimia utujibu, baba tumekuamkia baba hivi na hivi. Muda mwingine tunamfuata hadi chumbani mlangoni, tunamwamkia kwa kupitia pale mlangoni, labda kwa sababu ili tu ajibu, lakini yanakuwa vigumu.
Ili tu ajibu.
Lakini mwisho wa siku alikuwa anasema msige hiki ambacho mimi nakifanya leo hii, mnatakiwa mnyoke kwenye njia hii. Yaani maana yake kwamba sisi tuendelee kuwa watu wa dini au vipi bwana? Lakini yeye tulikuwa tunamuona kama anakosea.
Mlibahatika kukaa na baba kwa muda gani? Wewe unakumbuka baba alikufa mwaka gani?
Mimi babangu amefariki mwaka 2005 nakumbuka,
Ulikuwa una miaka mingapi wakati huo?
kitu kama miaka 18 17.
Kwa hiyo ulikuwa ni mtu ambaye unajitambua tayari.
Katika familia hiyo, yani ni mimi ambaye ndo nilikuwa najitambua mpaka baba anafariki.
Baba na mama walitaka wewe usome zaidi, wewe ukataka ufundi zaidi. Ulifuata wapi? Ulifuata ufundi au ulifuata walikokuwa wanataka wazazi wako?
Ya, nilifuata alipokuwa nataka wazazi wangu. Lakini ufundi ukabaki.
Ulisoma mpaka darasa la ngapi?
Nimesoma hadi form 4 na nikaishia hapo. Yaani baada ya baba kufariki tena masuala ya masomo ndo akawa amekatika hapo. Ikawa mimi kiukweli kwa upande wa visiwani, tuseme ukishafikia umri wa bale kwa tu labda kuanzia miaka 15 18, kuna hali ile ya kama kujitegemea fulani inaanza kujengeka sasa. Kwa hiyo mama alivyoona baba ameshafariki, akiangalia mimi nina kipato ambacho naingiza kupitia ufundi.
Kwenye ufundi.
Kwa hiyo ikamshawishi kusema mwanangu basi bora afanye hivi kuliko kuwa mimi namlazimisha kitu ambacho labda kitakuwa hakipendi au vipi, vitu kama hivyo labda.
Kwa hiyo ikabidi ujitegemee sasa.
Ikabidi nijitegemee sasa. Katika kujitegemea sasa, hicho ndo kisa kikanifanya niondoke nyumbani.
Ulihama nyumbani.
Nikajiona mimi mkubwa naweza, nikaondoka nyumbani kweli, nikaanza kujitegemea
Kwa hiyo unahisi kuhama nyumbani kulikusababishia wewe kubadili tabia zako?
kwa kiasi kikubwa sana. Kama endapo ningejua kama kuhama nyumbani au kutokuwa karibu na familia ndo kutasababisha siku moja mtu kuja kubadilika kabisa kuwa tofauti na ambavyo alikuwa anafikiria, nisingeweza kufanya kitu kama hicho. Lakini ilinibidi mimi kama mtoto wa kiume nifanye hivyo, na baadaye nikahisi kwamba mama akaja kuwa ameolewa na mume mwingine ambaye sio baba yangu mzazi. Kitu kama hicho kikawa kama kinanijengea wivu hivi. Kiukweli niseme jealous ya.
Jealous.
Ikawa mama nikifanya kitu kidogo anaongea ni kwa sababu tu najua babako hayupo, kwa sababu najua babako hivi. Kwa hiyo hicho kitu nacho kikawa kinaniuma. Nikaanza kuona mbona mimi kwa mama naweka 500,000, 600,000, shilingi ngapi? Kiasi cha kuwa basi poa, ningoja nikafanye maisha kokote. Nikachukua hela zangu mimi nikaweka mfukoni, nikamwambia mama naenda kumtembelea shangazi Dar es Salaam mara moja. Basi ndo nikamuaga mamangu. Kiukweli ilikuwa ni hivyo. Na ndo kisa ambacho mimi kilinitoa Zanzibar kuja Dar es Salaam. Kweli maisha yakasema, nikawa nimejiwekea kwamba nikatafute maisha sasa nimeshakuwa mkubwa hivyo ya na
Unahisi wewe ni kijana, ulikuwa na miaka 18. Mama alikuwa ameshaachana na baba.
lakini kwa kifo
Ulitegemea mama atakaa peke yake bila kuwa na mume mwingine? Ulikuwa hipi sahihi, mama kukaa peke yake au mama kuolewa?
mama kuolewa ni sahihi kabisa.
Kwa nini ulikuwa na wivu wakati baba hayupo?
Unajua kilichotokea nikwambie dada yangu ni kwamba baba yangu mimi na baba ambaye alikuja kuwa mbadala wa baba yangu ilikuwa ni rafiki yake na baba ambaye kikweli hadi kwenye kazi yake yeye popote pale alipo naweza kuongea wazi tu, si kwa kuficha. Yaani mpaka sasa hivi ana grade za juu, ana yupo kwenye vyeo vya juu jeshini, lakini alipitia kufundishwa na huyu baba yangu mimi wakati mimi nikiwa naona kitu ambacho kilikuwa kinanifanya kweli nipate kitu kama kishawishi cha kuona wivu, huyu amefundishwa na baba huyu, yani kama nilikuwa namuona kaka yangu, sasa leo amekuja kwa baba, hivyo ndo ilikuwa
Hatuna haja ya kumtaja. Okay. Huoni kwamba labda aliwaonea huruma akaona yeye kafundishwa na baba, labda aje kumuoa mama kama kulipa fadhila?
ni kitu ambacho nilikuwa sikukitambua, kwa sababu awali ulishaniuliza kwamba mama kuolewa na kukaa hivi hivi kwa hiyo sikutambua.
Lakini ilichukua muda gani wewe na baba kuelewana na yule baba?
Ilichukua muda kidogo, lakini baada ya mimi kuja Dar es Salaam, baada ya yeye kujua mimi maisha yangu huku yako vizuri, kwa sababu ikawa huku nilipokuwepo sasa nikawa nimefungua garage, nikawa na pikipiki zangu kama mbili hivi. Okay, maisha yakawa yanaendelea. Kwa hiyo wao, yani shangazi yangu wakawa wanajaribu kuangalia shangazi yake ndo anamwezesha hivi, hapana. Na shangazi naye anafikiria ni mama ambaye ananiwezesha, kumbe ninaweza mimi kutokana na uwezo wangu mwenyewe.
Pambana mwenyewe. Yeah.
Hicho ndo akawa tena pia ni kivutio kwao, basi ikawa hivyo.
Baba na yule mama mwingine wamefanikiwa kupata mtoto?
Hapana, hicho kitu hata mimi mama nilimshauri, nikamwambia mama, endapo wewe utakuja kufariki sasa tutakuwa tupo matumbo mangapi, itakuwaje, vitu kama hivyo. Na mamangu kiukweli hakuwa ni mtu ambaye anapenda kuchanganya changanya mambo.